Yeah, karibu sana mpenzi mfuasi wa Simulizi Club katika kigongo hiki hapa Niache Nife kutoka kwa Hussein Molito, msimuliaji wako naitwa mtoto wa Beka. Na hii hapa ikiwa ni sehemu yake ya 10, tunachanja mbuga kama kawa kama dawa. Hakikisha kwamba umesubscribe Simulizi Club hapa YouTube, lakini pia kule kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram. Hakikisha umetufollow bwana, lakini pia kupitia WhatsApp kule unaweza ukatupata kwa namba 0743 217 523. Simulizi Club, hii ndio nyumba ya simulizi bwana. Basi tuendelee kwenye sehemu ya 10 tujue yaliyojiri bwana. Tulipoishia pale ambapo kilio kilikuwa kinasikika cha uchungu kilichochanganyika na furaha, kilichofanya watu wote waliokuwa pale kijijini kudondosha machozi bila kutoa sauti, huku wakijaribu kuwatuliza wazee hao waliokuwa wanalia kwa sauti kubwa. Hawa ni wazee wa Abduli bwana, ambao walimpoteza kijana wao akiwa mdogo, akiamini kwamba alishafariki muda mrefu, lakini sasa kupitia ile documentary ya Abduli wameelewa nini ambacho kinajiri hapa. Tunaendelea kutiririka na sauti ya Simba asiyefugwa. Naomba kwamba watu waliwatuliza wale wazee na baada ya muda walinyamaza kulia. Sasa mwenyekiti akaamuru kuita kikao cha dharura cha kijiji na kuwatangazia harambee ya kuwachangia wazee hao fedha ili waende kumtafuta mtoto wao. Kwa kuwa kijiji hicho kilisifika katika kusaidia, yani walisifika sana katika kusaidiana bwana. Ni kijiji fulani ambacho watu wanaishi kwa kusaidiana, hawakuwa na hiana zaidi ya kuchangia. Zoezi hilo lilifanikiwa kwa kiasi kikubwa na kwa haraka. Aliwakabidhi wale wazee fedha zao, na sasa safari ya kuelekea Dar kwa ajili ya kumtafuta mtoto wao ambaye kwa sasa ni gumzo hapa jijini ilianza siku mbili baadaye. Sasa na kweli walikanyaga ardhi ya Dar kwa mara ya kwanza. Walichagua nyumba ya kulala ya bei rahisi na mara moja wakaanza kazi ya kufuatilia na kuulizia sehemu anayoishi mtoto wao. Na iliwagharimu wiki nzima bila mafanikio. Ndipo mtu wa karibu na Abduli alipokutana na wazee hao na kuwafahamisha mahali ambapo Abduli anaishi. Walifika kwa msaada wa Mungu na kutokana na maelezo waliopewa waliishia getini kwa kuwa mlinzi aliwaambia kuwa wasikaribie eneo hilo. Walikaa nje ya nyumba hiyo kwa masaa yapatao matatu na ndipo wakaona gari aina ya Renji nyekundu ikiingia mle ndani. Walisimama na kumwangalia dereva wa gari hiyo, walimgundua kuwa ni Abduli. Walijikuta wanasikitika kwa kutomuona mapema. Walirudi getini na kuomba uwezekano wa kuonana naye, lakini walikataliwa katukatu na wao wakaamua kuondoka zao. Siku ya pili tena walirudi mapema na kukaa nje mpaka walipoona gari ya Abduli ikitoka tena mida saa 5. Walitoka na kuisimamisha hiyo gari ambayo ilisimama na kioo cha gari kikaanza kushushwa taratibu. Na kwa mwingine alionekana pale zaidi, kumbe alikuwa ni Abduli kweli kabisa na alikuwa peke yake kwenye gari. Abduli aliwasikiliza wazee hao ambao walimuomba kuwa walikuwa wanahitaji kuongea naye. Aliwapa appointment, aliwapa ahadi kwamba ya kukutana na kuandikia kimemo ambacho kiliwaruhusu kuingia nyumbani kwake siku inayofuata. Wazee waliondoka kwa furaha kidogo na kurudi nyumba ya wageni ambapo walikuwa wamefikia. Na siku ya pili yake ndio ikawa siku ambayo waliambiwa watakutana na muda wa kutosha wa Abduli aliutenga kwa kukaa nao, na yupo tayari kuwasikiliza shida zao. Na kweli bwana, walifika bila kukosa na bila kuchelewa muda wa kikao waliwakutanisha na kile kikaratasi ambacho kilikuwa na muhuri na sahihi ya Abduli kiliwafanya wapite safari bila usumbufu. Walikutana na wafanyakazi kadhaa waliokuwa wamevaa sare wakiendelea na majukumu yao. Na alikuja mtu mmoja kuwapokea. Huyu alikuwa ni dada ambaye aliwafikisha wazee kwenye ofisi ya Abduli iliyokuwa ndani kwa ndani katika jumba lake hilo la kifahari. Walifika na kukaribishwa vizuri, walihudumiwa chakula na baada ya hapo Abduli aliwaruhusu waongee shida yao, ndipo wakaanza kufunguka sasa. Akaanza bwana mzee akaanza kuongea kwamba baada ya kumeza mate kidogo, akaanza kumwambia baba, sisi tumetokea huko Mbeya vijijini, ni wakulima na tuna mifugo kiasi.
Dhumuni la kuja hapa si kwamba tunahitaji msaada wa fedha au matibabu kama wengi wanavyokuja hapa kuomba msaada. Sisi tumekuja kukutafuta mtoto wetu. Aliongea mzee na kumfanya Abduli ashtuke kidogo kusikia habari kuwa yeye ni mtoto wao, lakini akawa mstahimilivu ili azidi kuwasikiliza. Tukaendelea kumwambia kwamba miaka mingi sana yalitokea mafuriko huko Mbeya na watu wengi walikufa, lakini mtoto wetu ukapotea katika mazingira ya kutatanisha, ingawaje kuna watu walinifuata na kuniambia kuwa ulizama na maji ya mafuriko. Kiukweli tulikata tamaa ya kukutafuta kutokana na kisanga hicho kilichotupata, na mpaka sasa unavyotuona Mungu hajatupa mtoto mwingine, ila tunamshukuru pia kutuonesha wewe ambaye siku nyingi tulikuwa tunakufahamu kwamba ndiye wewe uliondoka ukiwa na umri mdogo kabisa, ila ule mkanda wa historia ya maisha yako ndio uliofanya watu wote kijijini kwetu kukutambua baada ya kuona picha zako za utotoni. Aliongea huyo mzee kwa majonzi makubwa, huku Abduli akiwa kimya muda wote akijaribu kumsikiliza mzee huyo. Sasa baadaye Abduli akauliza, una ushahidi wowote ambao utanifanya mimi niamini kuwa nyinyi ni wazazi wangu? Abduli akauliza swali na bila kusita mzee akamwambia kwamba tuna picha kadhaa tumekuja nazo, ila kuna kitu nikikutajia lazima utaamini kuwa sisi ni wazazi wako. Aliongea mzee na kumfanya Abduli akae vizuri na kumsikiliza. Akamwambia, akamuuliza ni kitu gani hicho ambacho kitanifanya niwaamini tofauti na picha zangu za utotoni nilizopiga nikiwa na nyinyi. Aliuliza Abduli huku akionyesha wazi kuwa mpaka wakati huo alikuwa haamini kabisa kuwa wale ni wazazi wake. Sasa akaambiwa na mzee akamwambia Abduli kwamba juu ya hazina yako kuna kovu la kushonwa nyuzi 3 na mgongoni kuna chale 4, 2 zimekaa juu na 2 zimekaa chini na kufuatana, yani kwa kufuatana ndio chale. Aliongea mzee yule kumfanya Abduli atoe macho, hakuamini kwa yale alikuwa anayasikia kutoka kwa mzee yule kwamba aliyajuaje wakati hakuna ambaye alishawahi kumuona mpaka huko ambapo ilikuwa ni siri yake yeye mwenyewe. Alijikuta amesimama huku akionyesha wazi kuwa ile taarifa ilimchanganya sana. Aliwasogelea pale walipo na kuichukua bahasha ambayo huyo mzee alikuwa anataka kutoa picha alizokuja nazo. Abduli alianza kuzipatikia moja kwa moja kwa haraka. Baada ya nyingine alijikuta machozi yanabubujika tu baada ya kuona picha za pamoja akiwa na baba na mama yake. Aliamini kabisa kuwa hao ndio wazazi wake halisi, ingawaje alielewa katika kituo cha kulea, yani alielelewa katika kituo cha kulelea watoto yatima. Siku ya Abduli alilia sana kiasi cha kuwaliza mpaka wazazi wake. Baba yake akanyanyuka pale alipo na kumsogelea. Alipomfikia alimshika bega la kulia, hali iliyomfanya Abduli ageuke na kukutana na sura ya baba yake iliyojaa imani na upendo juu yake. Hakusita kumkumbatia kwa uchungu huku akimuita baba kwa mara ya kwanza toka anapata akili timamu. Mama yake naye hakuwa mbali, aliwasogelea na kuwakumbatia wote kwa pamoja. Hakika kilio cha faraja ndicho kilichoendelea kati yao. Furaha kukutana na wazazi wake ilimfanya Abduli kuandaa sherehe kubwa ya utambulisho wa wazazi wake. Vyombo mbalimbali vya habari vyote vilitangaza tukio hilo la kihistoria lililofanywa na msanii mkubwa hapa nchini. Taarifa hizo zilifika mpaka kijijini kwao huko walikotokea wazazi wake, na walifurahi sana watu mbalimbali na wazee wa huko kufanikiwa kuonana na mtoto wao. Sasa wazee hao hawakupendelea sana kukaa mjini kutokana na mazoea ya mazingira waliokuwepo, hivyo walimuomba mtoto wao awarudishe tu kijijini. Wazo hilo lilikubaliwa na Abduli na haraka alihakikisha kuwa inajengwa nyumba nzuri na kijijini kulichimbwa kisima kikubwa kilichokuwa na maji ya bomba na kuwaruhusu wanakijiji kuchota maji bure. Aliwanunulia wazazi wake matrekta yapatayo 10 kwa ajili ya kuwakodishia wanakijiji wenzao ili waachane na kilimo cha majembe. Matunda hayo yaliwafanya wazazi wake wamshukuru sana Mungu kwa kuwajali na kusikiliza kilio chao. Sasa bana, tuendelea baada ya ratiba ya chuo upande wa pili sasa huko kwa Diana. Baada ya ratiba ya chuo kukamilika, Diana alirudi tena Tanzania akiwa na mchumba wake huyo mpya wa kizungu waliyevishana pete. Mr. Zungu alifurahi sana kuwapokea wageni wao na kuandaa sherehe ya ukaribisho kama afanyavyo miaka yote pindi mtoto wake arudipo na kutoka katika masomo yake. Safari hii sherehe iliboa kwa kuwa hakukuwa na ile bendi ya moja kwa moja, live bendi. Hata Diana mwenyewe hakuifurahia sana kama kipindi kile alipokuwa anarudi na kukutana na bendi ya Dreams iliyomburudisha vya kutosha. Sherehe hiyo iliwatambulisha wapenzi hao waliokuwa mbioni kufunga pingu za maisha baada ya wiki mbili, na kweli msafara mkubwa kutoka Marekani baada ya uliingia Tanzania. Hiyo ilikuwa ni familia ya mchumba wake Diana ambao waliingia Tanzania kwa ajili ya harusi ya mtoto wao na Diana. Sasa harusi hiyo kukata na shoka ilitangazwa kila kona ya jiji. Hakuna mtu ambaye alikuwa hafahamu kuwa mtoto wa Mr. Zungu alikuwa anaolewa. Muonekano wa nje Diana alionekana kuwa na furaha kwa kuwa harusi yake imekuwa gumzo hapa nchini, ila ndani ya moyo wake bado kulikuwa na nafasi kubwa ya Abduli ambayo anaamini hakuna mwanaume yoyote anayeweza kukaa na kuziba pengo la Abduli. Kinachomshinda na furaha tu ya baba yake, yani ndio kilichokuwa kinamshinda Diana, furaha ya baba yake, maana mwanaume aliyempenda baba yake hataki hata kumuona, ila huyo wa kizungu baba yake alimfurahia sana, na hapo ndipo alipoanza Diana bila kupata majibu. Sasa siku hiyo sasa mama yake Diana alimfuata binti yake na kumwambia, Diana, bado hujajiandaa tu, leo ndio siku ya harusi yako mwanangu, unatakiwa usiharibu siku hii kwa kuhuzunika hata kidogo. Fanya haraka basi, maana unasubiriwa wewe tu. Aliongea mama Diana huku akimfunga mtoto wake kamba za shela alilokuwa amelivaa. Diana anaonekana hataki hiyo ndoa. Unadhani itakuwaje hapo siku hiyo ya harusi? Nikwambie tu tukutane sehemu ya 11 katika chuma hiki hapa, Niache Nife, riwaya kabambe iliyoandikwa na Hussein Molito na msimulizi wako unaitwa Mtoto wa Beka, mfalme wa tungo tata au niite Simba asiyefugwa, ndio sauti ulikuwa unaisikiliza hapo. Basi tukutane sehemu ya 11.